Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
E bwana, siku zote katika mahusiano ya kimapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Mara nyingine kuna wapenzi ambao wao wanatamani kupigwa na wapenzi wao, yaani kwamba kuna wadada ambao wanahitaji kupigwa kidogo, wabembelezwe na vitu kama hizo. Sasa hiyo kwa Wema Sepetu ipo na aliweza kushare na mashabiki zake kitu ambacho kiliwahi kumtokea kipindi cha nyuma. Sasa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kilimkuta huyu Wema Sepetu. Na nukuu kitu ambacho alikiandika. Anasema, nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na mwanaume fulani hivi, alishanitamkia hajawahi na hatowahi kumpiga mwanamke, ila kwangu bwana akagonga mwamba, na hicho kiapo kiukweli nilienjoy sana. Anasema kupiga bebi wako kuna raha yake haswa pale kwenye kubembelezana, ila sasa sio tupigane kama wezi kidogo tu sio mbaya, alafu iwe mara moja tu sio kila siku. Anasema sio lazima wote tufanane, kuna wasiopenda kupigwa, ila for me kushtuashtua one time, mara moja moja sio mbaya, au sio? Ni kitu ambacho alikiandika Wema Sepetu. Sasa haikumbukwe kwamba kwa zamani Wema Sepetu aliwahi kupigwa na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Diamond. Hapa ndipo kuna kimbembe bwana. Mange Kimambi kipindi kile alimtukana Diamond kwa kumpiga mwanamke ambaye alikiri kwamba anampenda. Mange Kimambi akaandika ujumbe huu hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mange Kimambi aliweza kushare picha ya Wema Sepetu ya zamani ikionyesha kupokea kipigo kizito sana. Picha yenyewe ni hiyo hapo, na kuandika hivi: hapo alipigwa na Diamond, akaja kulalamika kutuonyesha majeraha, watu tukamtukana Diamond vibaya mno kwa kupigwa mwanamke, kukemea wanaume wengine wenye tabia hizo. Leo tena Wema mwenyewe anasema napenda kupigwa. Nimechoka kabisa. Mbona hukutuambia wakati tunamtukana Diamond kwamba we mwenyewe unapenda? Ila Wema Sepetu hajielewi kabisa. Ni janga la dunia hili bwana, kwa sababu mtu ambaye ni kioo cha jamii anaongelea vitu ambavyo havipo, ni upuuzi mtupu. Anasema anyway, nimejaribu kumwelewesha jinsi ambavyo inatakiwa iwe, lakini mwisho siku hakunielewa. Hata kama unajiongelea wewe, ile inabidi uelewe kuwa wewe kama kioo cha jamii unaposema hivyo, kuna mwanaume anamchukulia kama go ahead, kumbe wanapenda kupigwa, yani wanachukulia kama kitu simple. Na pia kuna wanawake wengine wataona kama oh, kumbe navyopigwa it's okay. Mbona Wema Sepetu kasema it's okay, sio tatizo basi, au sio? Kwa hivyo Wema Sepetu kwa kile ambacho alikizungumza kwa upande wa Mange Kimambi hakumuelewa hata kidogo. Anasema kwamba ni tatizo kubwa sana ambalo analo Wema Sepetu, kwa sababu kwa zamani alilia sana na kulalamika kwamba amepigwa na mpenzi wake ambaye ni Diamond, lakini mwisho wa siku akawa na mambo ya ajabu ajabu na vitu kama hizo. Sasa Wema Sepetu pia hakukaa kimya. Kwenye peji ya Mange Kimambi alikuja na kuandika hivi, na nukuu, hebu niacheni basi, uliza vizuri mwandishi, mliotuma hizo picha niliwaambia nini? Kila mtu aishi maisha yake sawa, Sijielewi, ukiejelewa wewe inatosha dadangu. Mambo yamekuwa ni makubwa sana. Shabiki mmoja anasema we nawe unajikuta mtu kumbe zombi. Mwingine hapa anasema Mange anajifanya mjuaji sana, hata mimi niko na ex wangu alikuwa ananipiga, saa hii nimewaza kumrudia juu nimegundua hayo mapenzi ya kweli au tu. Haya, Karima Story akasema yani bongo watu tumevurugwa, msameheni maisha yana tuendesha, au sio? Kwamba Kwa kile ambacho Wema Sepetu alikizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo anapenda kupigwa na mpenzi wake, na sio kila siku, mara moja moja tu anapenda kupigwa na mwisho wa siku abembelezwe na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi alikasirika kwa sababu kwa zamani Wema Sepetu alilia na kulalamika kwamba amepigwa. Sasa kama angekuwa anapenda kupigwa kweli, kwa nini alikuwa analalamika na vitu kama hizo? Kuna shabiki mmoja anaitwa Ashura Ibrahim anasema, mimi mwanaume wa kunipiga hapana kwa kweli. Kofi moja tu talaka tatu. Hauwezi kunipiga kisha nyuma uje kunibembeleza eti unanipenda. Hapana, haiwezi kuwa hivyo bwana. Huyu hapa anasema kashasema anapenda kupigwa afu ukimaliza abembelezwe. On point, ni pointi kubwa sana. Yeye anapenda kubembelezwa kwa maana kwamba apigwe alafu baadaye abembelezwe. Mwingine hapa anasema yani Wema hana tofauti na mke wangu kabisa. Nimempiga, amenipeleka polisi akaja kunitoa na machozi juu. Anatamka mume wangu, polisi wakamuuliza, wewe sio ndio umekuja kumshtaki mumeo kakupiga? Anasema sio yeye, walimlazimisha kunileta polisi. Basi nikatolewa, askari wamecheka ile kinoma noma. Bwana, ni kweli bwana, katika mahusiano ya kimapenzi wapo watu ambao kwa upande fulani wanapenda kupigwa kidogo ili wabembelezwe. Na wakati mwingine wanawake wanaweza kumkorofisha mwanaume tu ili mwisho wa siku akasirike, ampige, afu mwanamke akilia abembelezwe, basi hiyo inakuwa ni furaha kubwa sana kwa upande wako. Je, kwa upande wako we mwanamke ambao unanisikiliza, unapenda kupigwa afu mwisho wa siku bembelezwe? Kama ni hivyo, uko pamoja na Wema Sepetu. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.